Watu wengi sana wamelogwa, watu wengi sana wamefungwa na shetani. Ndio maana kilichomletea Yesu shida, waliokuwepo kwenye somo la jana nilifundisha, ni yale maneno ambayo Yesu aliyazungumza yaliyobainisha kwamba katika hekalu lile kuna watu wamefungwa, na mle ndani kulikuwa na viongozi wa dini ambao wamewaaminisha watu wao ni watumishi wa Mungu. Wamekaa na watu miaka, mtu yuko kanisani miaka 40 lakini ana matatizo. Miaka 40 anavuja damu, miaka 40 hazai, miaka 40 ni kiziwi, miaka 40 ni kiwete. Kuna kaka mmoja alikuwa amekaa kwenye mlango mzuri wa hekalu kwa miaka miaka, anaomba tu sadaka, amezoeleka pale, lakini ni kanisa zuri, watu wanaingia na kutoka, ila shida yule kaka imekaa. Hivyo ndivyo maisha watu wengi yalivyo katika nyumba za ibada. Hata wewe pale ulipo, pengine unayo shida ambayo umekuwa nayo kwa miaka mingi sana ukiwa katika nyumba ya ibada. Lakini Yesu alipofika pale akaona wale watu wakiwa na shida. Siku moja aliingia kwenye sinagogi na hekalu, akakuta mwanamke aliyepinda mgongo kwa miaka 40. Huyu mama alikuwa amepindana mgongo, maandiko yanasema hawezi kujinyosha. Kuna watu wengi wanaelewa, pengine niongee kidogo hapo. Kama unapenda Yesu sema amina. Kuna watu wengi unapoongelea shida ya mgongo wanadhani yule mama alikuwa tu ni kilema. Huyu mama alikuwa amepata shida mgongo wake. Wangapi uliwahi kuugua mgongo? Mtu aliyewahi kuuma mgongo anaelewa maumivu ya mgongo yalivyo mabaya. Maumivu ya mgongo hata kama ni madogo sana yanaweza kukubana kiasi kwamba huwezi kunyanyuka, lakini shida ni ndogo, unasikia tu kama kakichomi mahali huwezi kunyanyuka. Ili utembee vizuri kana kulazimisha kakichomi kale utembee umepinda namna hii, hapo unajisikia vizuri. Kuna mambo ni ya kishetani kabisa, kuna mambo ni mapepo. Ndio maana Paulo mtume alipotokea anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu mtakuwa mnateseka navyo kwa sababu hamwezi kuviona kwa macho ya rohoni. Kuna mtu namuona anatembea ameinamiwa, akimuuliza inuka, anaambia kuna kitu kimekaa hapa. Hicho kitu ni nini? Hicho kitu kikipimwa hospitali hakionekani, kikipimwa kwa namna yote ya vipimo hakuonekani ugonjwa, ila wewe unayeumwa unakisikia kitu kipo kimekaa. Ile ni roho kamili. Ndio maana Yesu alipokuwa anakwenda kuwasaidia watu alikuwa anashughulika na roho zilizo ndani. Yesu alimkuta mtu ni kiziwi, ana pepo bubu na kiziwi. Watu wanajua mtoto wetu huyu alizaliwa akiwa bubu na alizaliwa akiwa ni kiziwi. Lakini maajabu yaliyotokea, Yesu alipomwona yule kiziwi akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mtoke huyu. Watu wakashangaa, akapiga kelele, akambwaga chini, yule pepo akaondoka, yule mtu akaanza kuongea na kusikia tangu saa ile. Kama unampenda Yesu nisikie amina. Kuna watu wengi wana matatizo sio kwa sababu alizaliwa nayo. Kuna watu wamewekewa pepo, liko pepo kabisa limewekwa ndani ya mtu, limekufanya kuwa kiziwi, limekufanya kuwa bubu, limekufanya kuwa tasa, limekufanya kuwa mlemavu, uwe na kifafa, uwe mjinga, uwe mtu wa namna fulani, usiwe na maono wala mipango na maisha yako. Kuna pepo kabisa limewekwa. Ndio maana kwenye ufalme wa dunia hii wale watu wa giza wameimarisha sana nguvu za mapepo, wakizitengenezea mifumo mbalimbali, kwa sababu mapepo ndiyo ambayo yanaharibu maisha ya watu. Ndio maana Yesu, mamlaka ya kwanza Yesu aliyoweka ndani ya wanadamu ilikuwa ni kutoa pepo. Kwa maana shida nyingi si ugonjwa wa kawaida, shida nyingi zilikuwa ni mapepo, shida nyingi zilikuwa ni mapepo. Ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini Yesu alimwokoa Luka na Luka alikuwa ni daktari. Kwa nini unawaza Yesu alimshawishi vipi daktari wa watu kuamua kuondoka akaacha hospitali akamfuata Yesu? Daktari akaamua kumfuata Yesu, akawaza ni nini? Ina maana Yesu alitembelea hospitali aliyokuwemo daktari Luka. Biblia inasema kuna baadhi ya maandiko ambayo hayakuandikwa ndani ya Biblia. Kama yangeandikwa yote akaelezwa mambo aliyofanya Yesu yote, Biblia ingekuwa kitabu cha ajabu kikubwa, usingeliweza hata kukibeba. Lakini unaonyesha tu mifano, we mwenyewe unajiongeza pale kwamba Yesu alikutana na daktari wapi kama sio hospitali? Kwa sababu Mathayo Yesu alimkuta amekaa forodhani. Forodhani maana yake kwenye kituo ambacho kinakusanya mapato ya nchi. Alikuwa pale, ina maana Yesu alikuwa anaingia kila mahali, aliingia kwenye idara mbalimbali za nchi kuwaokoa watu. Akamkuta Mathayo amekaa pale, Yesu akamwambia nifuate. Kwa nini? Kuna mambo tu hayakuzungumzwa pale na hatujui kwa nini hayakuzungumzwa.
Akaenda hospitali akamkuta Luka, akamwambia nifate. Ina maana Yesu alipoingia alikuta mle wagonjwa wamelazwa, lakini wote wana mapepo. Anamuuliza daktari, huyu anaumwa nini? Anasema huyu nimepima sioni ugonjwa. Na huyu amepoza ana nini? Anasema huyu ana kisukari. Na huyu anasema huyu ana sickle cell. Na huyu anasema huyu alianguka tu akashindwa kuongea. Tunaishi ni hypertension, yani high blood pressure. Na huyu ni nini? Huyu ni hivi, huyu ni nini? Kila mtu alikuwa na namna yake. Lakini Yesu akaamrisha kwenye lile hodi akasema, enyi mapepo uliofunga watu, achia watu mwe wazima, kila mtu ajitwike godoro lake na aende. Daktari alipoona wagonjwa wote wamepona, yeye anafanya nini pale? Ndio maana tabibu Luka aliamua kuambatana na Yesu, kwa sababu aliona uwezo uliokuwa ndani ya Kristo Yesu ulikuwa sio uwezo wa kawaida. Kama unampenda Bwana, piga kelele na useme.